Naam, mtazamaji wa Gold TV, karibu sana hapa. Leo ni exclusive interview ama mahojiano maalum na meneja wa ufundi mkoa wa Shinyanga ambaye pia amefanya kazi katika klabu ya Coastal Union kama kocha wa utimamu wa mwili, tunaita fitness coach. Tuko naye hapa. Mimi ni Filipo Chimi, fundi nyuma ya kamera ni Dibash na hii ni Gold TV. Tuko naye hapa. Dan, karibu sana. Hii ni Gold TV na tunazungumza na wewe exclusive sana. Tunatamani tujue safari yako ilikuwaje kutoka Shinyanga kwenda Tanga kwa ajili ya hiyo course na ilikuwa ni course gani? Tuna vitu kadhaa nataka tuzungumze hapa.
Ndiyo, asante sana, nashukuru kwa kupata nafasi hii na nawashukuru pia kwa kufuatilia maendeleo yangu au ukuaji wangu. Mmekuwa na mimi toka mwanzo mpaka mwisho. SAFARI yangu kutoka Kahama kwenda Tanga ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kusoma leseni B ya CAF, na namshukuru Mungu niliweza kufanikiwa kupata nafasi ya kwenda kusoma, na baada ya kumaliza masomo yangu ya leseni B nashukuru Mungu nikapata nafasi pia ya kufanya kazi na timu za vijana za taifa under 15, nikafanya pia under 17 na under 18. Lakini pia nawashukuru sana TFF, nikiwa Tanga pia nimeweza kupata nafasi ya kusoma kozi ya utimamu wa mwili ambayo ni fitness, football fitness course ambayo nilifanya Tanga nikiwa kule nikiwa masomoni. Ndio.
Kwa muda kidogo TFF tumeona kozi nyingi zinazokuja ni kozi za madaraja, hizo lesson B, utasikia kuna grassroots, lakini hakuna ile specific kwamba kuna kozi za makocha, kuna kozi za goalkeeping peke yake au kuna kozi za fitness kama ambayo imetokea. Hii ambavyo imekuja kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza mkurugenzi wa ufundi, wameona kuna uhitaji huo, lakini pia inakuwa na faida kiwango gani kwa wale ambao wanasoma kozi za ukocha?
Ya, kozi za namna hiyo zipo, mfano kozi za magolikipa huwa zinafanyika mara kwa mara na hizi huwa ni programu ambazo zinapangwa na zinafanyika kulingana na uhitaji. Endapo kunakuwa kuna wahitaji wanahitaji kufanya hizo kozi, nafikiri kuna utaratibu TFF wenyewe kupitia idara ya ufundi wanajua namna ambavyo wanaratibu. Kwa hiyo hizo kozi huwa zinakuwepo.
Okay.
Ndio.
Nini ambacho umebenefit na ulipataje wazo sasa? Ulikuwa umeenda kuchukua leseni B lakini ukaamua usome na fitness, ilikuwaje?
Ya, ilikuwa lazima nisome fitness football course kwa sababu ya mazingira nilokuwepo. Nilikuwepo technical center na nilikuwa nafundisha timu za vijana, hasa timu ya center pale ya vijana. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu wa mimi kupata hayo mafunzo ili kuweza kusaidia vijana au kufanya kazi pale kwenye kituo. Lakini pia mtu ambaye alikuwa ananisimamia mimi kwenye masomo yangu ya lesson B ambaye ni fitness coach yuko pale Tanga, ambaye ndio nafikiri ni yuko kwenye kitengo cha vijana cha uzalishaji wa vijana. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa karibu akiwa kama msimamizi wangu. Kwa yeye ni mwalimu kabisa wa fitness. Kwa hiyo ile pia ilinishawishi mimi. Lakini pia namshukuru mkurugenzi wa ufundi ndugu Oscar Milambo ambaye ni babangu, amenisaidia kwa sababu yeye pia alitaka mimi nisome hiyo kozi. Ndio.
Okay. Tuliona baadaye ukaenda kwenye club ya Coastal Union na ukawa umekwenda kama fitness coach. Connection ilikuwaje na mpaka sasa unaendeleaje? Ni kwamba rasmi una mkataba na Coast ama bado hamjakubaliana?
Ya, nashukuru Mungu, Coastal Union mimi waliniona Technical Center kwenye kituo cha ufundi cha TFF nikiwa pale, kwa hiyo wakaniona na walikuwa wanafahamu kwamba mimi nimesoma fitness course na wao hawakuwa na mwalimu wa fitness. Kwa hiyo pia walikuwa wanahitaji mwalimu wa fitness. Kwa hiyo wao waliponiona so wakaniomba. Kwa hiyo nilienda kule nikiwa natokea Technical Center. Kwa hiyo hakuna mkataba labda nimesaini na Coast au vipi. Kwa hiyo natoka Technical Center naenda Coast kwa ajili ya kuwasaidia kama mwalimu wa fitness.
Ndio. Hakuna uhitaji ambao labda walizungumza kwa sababu hawana huyo mtu, na of course yawezekana wameona mabadiliko ya utimamu wa mwili kwa wachezaji.
Ya, hilo limeonekana, wameona na kwa sasa hivi kiukweli wananihitaji, wanahitaji sana niende kuwasaidia au niendelee kuwepo kwenye timu. Lakini Nafikiri kimsingi kuna taratibu ambazo wao wanatakiwa kuzifata na wameahidi kwamba watazifata, kwa sababu mimi ni mtumishi, nafanya kazi na niko huku Kahama, kwa lazima pia wazingatie zile taratibu za kiutumishi. Lakini pia mimi niko Technical Center, nafanya kazi pale na timu za vijana. Kwa hiyo nafikiri katika maeneo yote mawili wameahidi kwamba watawasiliana, watafanya namna ambavyo ya kuona mimi niendelee kuwasaidia.
Okay. Maana yake rasmi unafanya kazi huko Tanga kwenye kituo cha TFF, ni kwamba umeajiriwa kabisa rasmi ama zikoje, ama bado uko field?
Sijaajiriwa kituo cha ufundi, nipo tu kama sehemu yangu ya mimi ya kukua, kujifunza zaidi kwa vitendo, kwa sababu nilisoma darasani na mimi field yangu pia nimefanyia hapo hapo Technical Center. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi nimefanyia mafunzo yangu ya field, nikamaliza kozi yangu, lakini bado naendelea kujifunza zaidi, naendelea kukua, kwa sababu pale ndipo ambapo naamini wataalamu na watu ambao tayari wamenitangulia kiuelewa, kiukocha, yani wako juu zaidi yangu, kwa hiyo naweza nikajifunza zaidi nikiwa chini ya hao watu.
Okay. Wewe ni technical director wa mkoa wa Shinyanga, uliteuliwa hivyo. Kwa nafasi ulionayo, na pengine utuambie sasa, kwa sababu uko hapo na leseni B sasa hivi. Takwimu zikoje na mwitikio pia wa makocha wengine ndani ya mkoa wa Shinyanga kusoma ukocha ziko kwa kiwango gani?
Ya, kama mkoa takwimu sio nzuri kulinganisha na mikoa mingine. Mikoa mingine watu wameamka wanasoma sana, lakini sisi mkoa wetu bado, na nafikiri changamoto kubwa ni mwitikio wa walimu. Wengi wanapenda kufundisha mpira lakini hawataki kusoma mpira. Na mpira sasa hivi umebadilika, ni sayansi, lazima watu wasome, na hata TFF wamekuwa wakisisitiza, wamekuwa wakitoa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya walimu ili walimu waweze kupata fursa ya kusoma. Lakini kwa mkoa wetu kidogo imekuwa tofauti, hasa kwa makocha. Wamekuwa wengi sana hawapendi kujitoa kwa ajili ya kwenda kusoma. Lakini haijatukatisha tamaa kama mkoa, tumekuwa bado tukiendelea kusisitiza. Tuna baadhi ya walimu wapo ambao wamesoma grassroots. Kuna kozi ya grassroots ilifanyika hapa, takriban walimu 41 tunao wa shule za msingi na sekondari walisoma kozi ya grassroots. Lakini pia tuna walimu ambao walisoma preliminary zamani kama karibia walimu 12 hivi. Lakini pia tuna walimu wa C wapo ambao nafikiri kama wawili walikuwepo ambao wamesoma C. Kwa bado hatuna walimu wa madaraja ya juu kuanzia B labda na A, na kama wapo manake hawako rasmi, kwa sababu sasa hivi kuna kozi inaitwa refresher, kwamba ulisoma zamani lazima uende kufanya refresher course, kurefresh. Kwa hiyo hawajaenda au bado hatuwafahamu. Nafikiri mwalimu wa Bakari Mngazija aliyekuwa stendi alienda kufanya refresher na sasa hivi yuko anaendelea nafikiri na kozi ya A, yuko Geita Gold, lakini yeye alifanya refresher, sasa hivi yuko vizuri, nafikiri anasubiri A ikija anaweza akaendelea.
Okay.
Yeah.
Wewe kama technical director wa mkoa unashirikiana vipi na FA za wilaya na mikoa kuhakikisha kwamba mna organize na kuhamasisha sasa hawa walimu wajiunge ili watengeneze vikundi na baadaye wapate hizi kozi, kwa sababu kama umeona kuna grassroots, alafu kuna watu ambao wamesoma preliminary peke yake wenye si wako wawili, wakati taratibu za mpira zinataka mtu awe na daraja la juu ili kuhakikisha kwamba anasimamia timu daraja la kwanza hata kama ni ligi ya mkoa au ligi ya wilaya.
Ya, tunajitahidi. Juzi tumezungumza na mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa pamoja na wilaya, tulikuwa pamoja, tumelizungumzia hilo, na nafikiri alifanya mawasiliano na Mheshimiwa Adeni kuomba Dodoma kwa sababu kuna mkufunzi yupo, lakini pia wamefanya mawasiliano na TFF idara ya ufundi kwa ajili ya kufanya kozi, walau tufanye kozi ya grassroots pamoja na LSND, zote zifanyike kwa pamoja. Kwa tayari uhamasishaji umeshaanza wa kuhamasisha walimu walau tupate hizo kozi mbili, tupate kozi ya grassroots, tupate na kozi ya CAF Diploma D ambazo zote zitafanyika hapa Kahama ili kutoa nafasi kubwa kwa walimu kuweza kupata nafasi ya kusoma.
Okay. Na mwendelezo mpaka sasa ukoje?
Mwendelezo ni mzuri, nafikiri hivi karibuni tangazo litatoka kwa walimu ambao wako tayari kusoma, na mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya atatangaza kwa ajili ya walimu kuweza kujitokeza kwa ajili ya hayo mafunzo ambayo yatafanyika ya CAF Diploma D pamoja na grassroots.
Okay. Uhai wa vyama vya makocha kwa maana ya flati, sina uhakika na uimara kwa maana ya TAFCA, TAFCA mkoa pamoja na TAFCA wilaya, sijui utimamu wake uko.
Ya, Ni kweli, kwa mfano kama Kahama tuna shida mkoa mzima, sio Kahama tu, mkoa mzima bado hatuna chama cha makocha cha mkoa, lakini hatuna pia chama cha makocha cha wilaya. Tulikuwa na chama cha muda ambacho tulikiweka tu kwa ajili ya kuratibu mambo mbalimbali hasa kwenye ile ligi ya mkoa, lakini hatuna ile rasmi. So nafikiri kuna haja sasa mwenyekiti wa mkoa kuliingilia hili swala ili tuweze kuwa na chama, na kupitia hiki chama ndipo ambapo walimu sasa wanaweza kuwa na nguvu na wanaweza kupata fursa za wao kuendelea kusoma. Ndio.
Na changamoto hasa kubwa ni nini ambayo inapelekea uhai huu haupo?
Nafikiri changamoto kubwa, mwamko umekuwa mdogo. Mwamko umekuwa mdogo pengine kwa sababu ya kukosa timu za madaraja ya juu. Kwa hata watu pia wanaona kama vile hakuna umuhimu wa kusoma kwa sababu hawaoni zile changamoto, hawaoni timu labda kubwa na nini. Kwa nafikiri mikoa wenzetu wengine wanafanya hivyo kwa sababu tayari wameshaona na wameona faida ya kusoma na ukiwa mwalimu na jinsi ambavyo timu zao zimeendelea, wana timu nyingi kwenye madaraja ya juu. Kwa nafikiri na sisi kuna hiyo changamoto ya walimu kuto kuamini process, ule mchakato wa kusoma. Yaani mtu anaamini kwamba sasa mimi nisome ili iweje? Nikisoma nitafundisha wapi? Unaona? Yaani tumekuwa na hiyo, lakini mtu ajui kwamba akisoma ni faida. Ukishasoma wanasema ni heri kusema darasa saba wakati wewe ni form 4 ya, kuliko kusema form 4 wakati wewe ni darasa saba. Unaweza ukawa umesoma, fursa itakukuta tayari umeshasoma, kuliko fursa inakuja afu hujasoma. Kwa hiyo huwezi kuipata ile fursa.
Okay. Ulikuwa na timu yako ya Kahama United. Kuna vijana wengi sana ambao wamepita kwenye mikono yako. Nataka tuanzie hao ambao ulianza nao mpaka sasa wamedevelop, pengine unatengenezaje channels za kuwasaidia waende, lakini vipi kuhusu uhai wa Kahama United? Nimeona kwenye ligi ya wilaya wanaenda vizuri, wamefika fainali na ulimwachia mwalimu ambaye alikuwa anaisimamia timu. Natamani kujua mwendelezo wake ukoje na unatengenezaje fursa kwa vijana hao.
Ya, asante. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana mwalimu ambaye nilikuwa nimemwachia vijana. Nimewakuta vijana wote wapo vizuri, hakuna hata mmoja ambaye ameondoka. Kwa hiyo namshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu Huseni Elias kwa namna jinsi ambavyo amekuwa na vijana. Kitu kingine, mwendelezo upo. Najitahidi kwa sababu tulikubaliana mimi na vijana wangu siku zote huwa tunakaa tunazungumza. Kwa hiyo tulikuwa tuna makubaliano kwamba wao wapambane kwenye upande wao wa kujifunza mpira na mimi nipambane kwenye upande wa kujifunza ualimu wa mpira wa miguu, ili tuje tukutane katikati, tuje tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo wao wanaendelea na mimi nimeendelea. Sasa hivi nilikofikia na mpango, Mungu akinijalia, ninakoendelea, kama nitafanikiwa kwenda zaidi, nitaanza kuwachukua baadhi ya vijana kuwapeleka, nitaomba baadhi ya vijana waende mfano Technical Center, nitaomba kwa TD na nishamueleza, akasema haina shida. Kwa hiyo kwa wale vijana ambao wataonekana wako talented, wana uwezo, wataenda Technical Center Tanga. Lakini vijana wengine ambao nitaona pia wako vizuri, nitajaribu kuwapeleka timu tofauti tofauti, lakini nitahakikisha nilipo na wao wapo. Yeah.
Mwenendo wao unauonaje? Lakini pia fursa mmezitengenezaje muundo wa Kahama United? Kuna mtu anaweza asijue lakini akatamani kwenda kusaidia Kahama United. Watu waipate kidogo kujua Kahama United ikoje na inaongozwaje, ina kina nani?
Ya, Kahama United, mimi ninayeongea ni katibu mkuu wa Kahama United Sports Academy, lakini Kahama United ina mwenyekiti, lakini pia ina mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ambaye ni Mzee Mgeja, ambaye ndiye mzee wetu ambaye anatusimamia. Lakini masuala mengine ya kuratibu kila kitu, kufundisha wachezaji na nini, mimi ndo ninayasimamia. Na yuko mwenyekiti Chazi Lubala, ndio mwenyekiti wa Kahama United.
Okay. Jumla sasa ina vijana wangapi na makao makuu yake ni wapi?
Kahama United ina makundi mawili ya wachezaji. Kundi la kwanza ni under 15, alafu tuna under 17. Tuna takriban watoto 25 under 15 na tuna wachezaji karibia 25 under 17. Ndio.
Maskani yake?
Makao makuu ya Kahama United ni Kahama Moteli ya zamani. Ambapo ni pale kwa Mzee Mgeja, pale ndio makao makuu.
Na mazoezi wakati mnafanya?
Mazoezi sasa hivi tunafanyia Korogwe shule ya msingi. Lakini tulikuwa nyuma kidogo tulikuwa tunafanyia uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ukifika pale uwanja wa Taifa, uwanja mkubwa wa halmashauri, ndio tulikuwa tunafanya mazoezi pale. Lakini kutokana na mimi sasa hivi sipo, watoto wameenda kule Korogwe ambako Mwalimu Hussein anapatikana. Kwa hiyo wanafanyia mazoezi kule.
Okay. Turejee kidogo, ukiwa na klabu ya Coastal Union, Nini ambacho ume experience? Umejifunza vitu gani? Mmecheza mechi kadhaa away, mmecheza mechi nyumbani, kuna mechi na Yanga, mmecheza I think na Azam kama sijakosea. Kuna mechi kadhaa ambazo mmecheza ukiwepo kama coach wa utimamu. Kuna wachezaji wakubwa pale pia kina Ibrahim Ajib na wengine. Nini ambacho ume experience, mwalimu?
Ya, nimejifunza vitu vingi vingi sana na nafikiri ni darasa kubwa kwangu, na pia namshukuru Mungu ni kama sehemu ya mimi kukua, nimepata nafasi ya kuviona hivyo vitu mapema. Kitu cha kwanza nimejua kwamba kuna tofauti kati ya professional player na vijana. Unavyofundisha kuna tofauti. Professional players wanahitaji sana taaluma, yani wanaheshimu sana taaluma yako wewe. Kwa hiyo kila unachokifanya wao wanafanya na wanaangalia, yani anakuwa anajua kila wewe unachokifanya anafahamu. Kwa hiyo ukikosea anajua hapo umekosea, na huwezi kumfanyisha kitu ambacho hakiko sahihi, kwa anajua. Lakini pia ni watu ambao wana keep time, wanaenda na muda, yani tukisema kama ni saa 2, saa 2, saa 1, saa 1. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza kikubwa, discipline. Professional, ukiwa kwenye timu kubwa, hata kama ukiwa mdogo, lakini mradi una maarifa, watu wanakuheshimu, wataheshimu taaluma yako. Professional players wanaheshimu sana taaluma ya mtu. Lakini pia hata wale watu ambao unafanya nao kazi, mfano head coach, assistant coach, wanakuheshimu kulingana na taaluma yako. Kwa hiyo unapata ile heshima. Ukifika nafasi yako, unapewa nafasi yako, unafanya. Lakini kitu kingine ambacho kikubwa zaidi kwangu mimi, nimeweza kujifunza, nimeona kwamba kumbe hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana mradi ukiweka nia na malengo, ukiwa na malengo ya kukifanya. Na kila unachokifanya lazima ukifanye kwa ubora. Yaani lazima kila kitu unachokifanya kwenye hizo timu kubwa, ukiwa kwenye timu kubwa, lazima ukifanye 100%. Yaani usifanye kwa chini au kwa kuogopa. Fanya. Yaani kama huna muda tena wa kufanya kesho. Kila unachokifanya kifanye kama kesho utapata nafasi ya kufanya.
Dani, wakati unaanza course ya coaching, actually unaanza kupenda mpira au unacheza na kadhalika, kuna clarification ya vitu viwili hapo. Kuna mwalimu kufundisha, kuna walimu wanafundisha hizi timu kubwa, halafu kuna walimu wana base na hawa vijana wadogo, kwa maana ya kutengeneza base ya wachezaji. Wewe umebobea wapi hasa na una dream ya kufanya nini?
Ya, mimi ni muumini sana wa soka la vijana na ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda wangu wote, yani wa maisha yangu ya mpira nimekuwa nikifundisha vijana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko tu wazi na huwa napenda sana na najisikia nipo comfortable nikifundisha vijana. Lakini kwenye mpira wanasema mwalimu huwezi kuchagua timu ya kufundisha. Ya, na muda pia unaweza ukaamua wewe uwe wapi na uwe wapi. So nafikiri pia kufundisha kwangu vijana kwa muda mrefu ndio kumefanya pia hata huko niliko wafurahie, kwa sababu ukifundisha vijana unakuwa dedicated 100%, kwa sababu wanakuangalia wewe kwa kila kitu. Na wewe lazima ufanye kwa usahihi zaidi, kwa sababu wao wanajifunza kupitia wewe. Kuanzia unavyoishi, kila unachokifanya, kwa sababu wao wanakuangalia wewe. Kwa nafikiri ile discipline ile ya mimi kufundisha vijana, kujenga spirit, pia ukifundisha vijana lazima uwe ni mtu wa kujenga hamasa spirit. Sasa vile vitu nimevichukua kuvipeleka kule kwa wakubwa ndio vimeleta sasa matokeo makubwa. Wachezaji pia wamekuwa na spirit, wamekuwa na ile kufurahi, wanaweza kanitania, tunaweza tukaongea, yani kama vile ambavyo nakuwa na vijana. Yeah.
Na kuna utofauti upo, na hata wakati kwenye hizi course za coaching kwenye leseni hizo B na kuendelea, kuna mgawanyo kwamba utadili kufundisha wachezaji wa umri fulani, halafu kuna ukitaka kufundisha wachezaji wa umri fulani, yani kuna hiyo mgawanyo wa
Ya, ipo. Kwa mfano unaposoma lesson B, kuanzia lesson B na lesson A, unadili sana na space management, tactical, more tactical, zinadili sana na masuala ya mbinu. Lakini C na kushuka huku chini mnadili sana na technique, masuala ya ufundi. Kwa sababu ligi kuu hatutegemei uende ukamfundishe mchezaji kupiga pasi, sijui turning, ni vitu ambavyo unadili na space, namna ya kujiposition, formations na vitu vingine, tactical lines, hizo middle block, low block, high pressing ni vitu ambavyo mnavifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tactical, yani unafanya tactical sana, tofauti na hizi kozi za huku chini.
Unatamani na pengine rasmi utatamatisha lini? Halafu unatamani kufundisha uachane na kazi ulionayo ya ualimu?
Walimu wa sekondari ulionao?
Siwezi kwa sababu kwanza namshukuru sana Mungu kuwa mwalimu, kwa sababu walimu ndio umenifanya nimefika hapa nilipofika. Kwa hiyo siwezi kudharau hata kidogo. Yaani walimu wangu una heshima kubwa sana kwangu, kwa sababu kama nisingekuwa mwalimu pengine nisingekuwa kocha. Ya, kwa kupitia walimu ndo nikaingia kwenye masuala ya ukocha. Na walimu ndo umenisaidia mimi kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo natamani kuendelea kuwa mwalimu, natamani pia kuendelea kuwa kocha. Ya, ikitokea kama ikiwezekana labda naweza nisiwe mwalimu lakini nikawa mtumishi na nikawa naendelea kufanya kazi ya mpira.
Msikia Dani Mbilinyi ambaye ni meneja ufundi mkoa wa Shinyanga, lakini kwa sasa anafanya kazi na shirikisho la soka Tanzania TFF katika kituo cha michezo pale Tanga, na yuko hapo, lakini pia amekuwa akiwasaidia klabu ya Coastal Union kwenye masuala ya ufundi. Amezungumza vitu vingi sana, lakini muhimu ni kwamba usipende kufundisha kama hauna taaluma, kwa sababu utatupa wakati mgumu sana wa kuja kuwafundisha watoto ama wachezaji ambao watakuwa wameshakuwa kuwafundisha mbinu. Maana yake inawezekana wakawa wameshakosa ufundi kutoka chini, alafu inakuwa ni changamoto. Nyuma ya kamera ni Dibash, mimi ni Filipo Chimi fundi. Hii ni Gold TV. Usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, unaandika Gold FM Tanzania upande wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kwamba wewe wa kwanza kupata matukio yoyote yale ya kijamii, michezo, uchumi na matukio mbalimbali ambayo yanatokea ikiwemo siasa na kadhalika. Chao.